Mwijaku ameweza kumjibu Dahu ambaye ni mfanyakazi mwenzake pale Clouds Media. Mwijaku baada ya Dahu kudai kwamba nyumba ya Mwijaku haijatumia bilioni 1.3 kama anavyodai yeye Mwijaku, Dahu amekuja juu na kusema kwamba hadi fundi wake anamfahamu na nyumba hiyo haijagharimu pesa hizo. Kwa upande wake Mwijaku anadai kwamba nyumba yake imegharimu pesa hizo bilioni 1.3 kwa kuwa Dahu yeye hajui kwamba nyumba ya Mwijaku ilijengwa vipi, kwa sababu hata fundi mwenyewe hawezi kumuona na hajawahi kumuona, labda aliona vibarua kung'oa nyasi, kwa kuwa nyumba yake imejengwa na kampuni, hajajenga mtu binafsi, na kuongeza kwamba sio rahisi kumpa mtu binafsi kujenga ghorofa. Kwa upande wake Mwijaku anasema ni kweli hawezi kujua thamani ya nyumba yake kwa kuwa yeye nyumba yake ameweka ndefu kama kanisa, yani bati zake ni ndefu kama kanisa, anataka kuweka kengele na msalaba. Kwa upande wake Mwijaku aliongeza tena kwamba yeye wakati anajenga nyumba lake material yalikuwa amepanda sana bei, akitolea mfano tripu za mchanga, lakini tofali. Mwijaku anasema wakati Dahu anajenga tofali ilikuwa shilingi 300 na yeye wakati anajenga tofali ni shilingi 1000 kwa mwaka 2023. Wakati anajenga simenti ilikuwa ni 6000, wakati kwa sasa ni 17,000. Wakati anajenga Dahu trip ya mchanga ilikuwa 60,000, lakini kwa yeye kwa sasa trip ya mchanga ni 300,000. Hivyo hela hiyo ni halali kabisa, ameitumia kwenye hilo jumba lake ambalo yeye analiita ni kasri. Mwijaku akasema kama anabisha kwamba nyumba yake haijakaa kama kanisa, basi apige picha ya nyumba yake alafu aweke hashtag nyumba yake haiweze kuonekana. Kwa upande wake Mwijaku amemaliza hapo kwa kusema chuki na husuda ndio ambavyo vinamfanya watu waweze kuzungumzia vibaya jumba lake, huku akidai kwamba Dahu naye ana husuda na chuki, hivyo anamwonea wivu kwa kuwa mfanyakazi wake ameweza kujenga jumba kubwa, lakini yeye bado amejenga nyumba kama kanisa, kwa kuwa bati zake zimekaa zimerefuka kama ni kanisa. Hivyo ana chuki na husuda kutokana na kujenga jumba lake hilo ambalo limetumia bilioni 3.1, huku akidai kwamba fundi hamfahamu hata mmoja, ila anafahamu vijakazi ambao walikuwa wanaenda kung'olea nyasi kwenye nyumba hilo. Kwa hiyo hawezi kujua bei yoyote ya kifaa kilichonunuliwa mle kwenye hii jumba. Ikumbuke hili jumba lilizua gumzo kidogo baada ya kudai kwamba nyumba ya bilioni 3.1, bilioni 1.3 haiwezi kuwa kama hii, inakuwa ni kubwa zaidi na inakuwa ina hadhi zaidi tofauti na anavyodai yeye, ambapo jumba yenyewe inaonekana kwa bilioni hiyo 1.3 sio rahisi kujenga jumba kama hilo. Wengi wakidai kwamba labda amejenga kwa milioni kuanzia 500 mpaka 700, lakini kwa bilioni 1.3 hapana.